18 mimi nisipoenda robo fainali, nisipoenda robo fainali, na aiteni mashabiki wa Makolo, Madunduka sijui huko, njooni mje mninyoe hizi ndevu zangu. Ndevu zangu ni za gharama. Eh bwana, ndo beki pekee. Unasikia? Sio mara yake ya kwanza. Umeelewa? Sio mara hii, ni game kama ya tatu au ya nne na hesabu. Umenielewa? Anatoa assist kwa mpinzani. Tunamwambia endelea hivyo hivyo.
Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Yes, bwana, mambo vipi mwanafamilia na mtazamaji wa Sanga TV? Tunazungumza michezo na mbele yako nipo na Mr. Uchebe, Pacha Molinga. Bwana, mambo vipi?
Eh bwana. Eh bwana. Hebu tufanye hivi kwanza. Gusa, gusa, achia, gusa, gusa, achia. Twende kwao, twende kwao, twende kwao. Ni msako, msako, msako. Wewe, wewe, wewe.
Hatari.
Wewe. Wewe. Kwanza umepigwa mpira moja hatari sana. Gusa, achia, twende kwao. Touch and release and attack. Mpaka Ibenge kuna wakati amechanganyikiwa, kasimama anaanza kuhesabu wachezaji. Bwana wako kwa ngapi? Mbona kama Yanga wamezidi? Kaisi kama sisi tuko 12.
Anahisi wapo pungufu wachezaji wake.
Wewe achana nao. Yanga ni moto mwingine. Gusa achia. Gusa achia. Ulishasikia chuma cha Mjerumani kinapata kutu?
Uchebe.
Mimi nakwambia kama Uchebe Yanga nasema leo ndo mpira ambao umechezwa. Afrika nzima imesimama. Niliwaambia mapema sana kwamba mpira tunaoenda kucheza leo, mpira tunaoenda kucheza leo, hata tucheze na Man City, tucheze na Barcelona, tucheze na Real Madrid, tucheze na timu yoyote mnayoitaka nyinyi kutoka England, haitoboi hata sare, haigusi hata sare.
Uchebe.
Mimi niliwaambia nina kila mchezaji ambaye mimi namhitaji, nina kila mchezaji ambaye anaweza kaamua matokeo.
Kipa kinakupa jeuri.
Mmemwona maamuzi ya Aziz Ki leo,
Stephane Aziz Ki ufunguo.
MVP wa msimu uliopita Tanzania, na ni MVP ambaye ametisha barani Afrika. Kila timu kwenye bara la Afrika lilikuwa linamhitaji. Mmeona leo maamuzi anayofanya. Ni mchezaji ambaye amekuwa kisoka, ni mchezaji ambaye anaweza kafanya maamuzi pasipotarajiwa. Umenielewa? Ndio maana tunapokuambia Yanga tunao wachezaji ambao wamekuwa kisoka, ambao wameenda mbali kutazama soka, ndio tunasema kama hawa. Sasa ndio maana leo nakwambia hivi, touch, release and attack imemwathiri Ibenge, imemwathiri,
Imepeleka mafuriko.
imepeleka mafuriko, na mpaka yeye mwenyewe hajaamini. Kafanya sabu mpaka ambapo hapastahili kufanya sabu.
Mbona kama watu wanasema ile ni play fair, ni oa niachie mwanao nipite.
Kwa watu, unajua kuna kitu kimoja, kuna kitu
Kimoja
hawa wanaozungumza waulize wao matokeo yao na sisi yalikuwaje. Waulize wao matokeo yao na sisi yali.
yalikuwaje?
Sasa leo wanaenda kumshangaa Ibenge kwamba amepigwa kwenye championship, na wakati tukiwa na falsafa ya kwamba gusa achia twende. Umenielewa? Sasa unashangaa kwamba we hii nguvu ya kumhoji Yanga kwamba leo mwenzio amemwachia kwa sababu kapewa kitu, umeitoa wapi? Umeitoa wapi hiyo nguvu? Wewe ulishachezea, huyu mwenzio leo kachezea, bado unakuwa na wasiwasi naye. Huyu anayeongea nilishakutana naye nikampiga mpaka akatimua wachezaji kwamba wamekula nini? Rushwa, wamekula mlungula, mpaka kocha katimuliwa.
Mpaka kocha.
Hakuwa na sababu. Kwa sababu ya nini? Ya ubora wa Yanga. Sasa leo tulimwambia tumeanza kuonyesha mpira wa Afrika, mpira kiafrika, kwamba gusa achia, namna gani nafanya kazi kwenye pichi. Tulianza TP Mazembe Kongo, tukacheza naye, tukatoa naye sare, tukamwambia sasa wewe ndio umefungua milango ya kwenda kutuonyesha sisi namna ya kucheza robo finali.
Wakasema hayo ni maneno, hiyo hamwezi kufika mbali, hamwezi kugusa popote. Tukamwambia okay, asante, tunakuja. Tukamleta Ibenge nani TP Mazembe hapa Tanzania, tukamchapa goli ngapi? 3. Bado wakazungumza kwamba umemkuta ambaye ni dhaifu mwenzio, ukiangalia pale nyinyi ndio wabeba mizigo. Tukaambia asante, huo ni mtazamo na maono yenu, tunaenda kumpiga anayeongoza kundi. Wakaanza maneno, oh, labda waachie, labda mpeleke fedha, labda mfanye nini. Tukaambia no, tunaenda kufunga booster ambazo zinaenda kufanya maamuzi ya kikomando, maamuzi ambayo kila mtu atabaki anajiuliza. CV ya Ibenge ni kubwa sana. CV ya Ibenge sio ya kupokea fedha kwa Yanga. CV ya Ibenge sio ya kupokea fedha kutoka kwenye klabu yoyote Afrika.
CV ya Ibenge?
Ni kubwa sana. Umenielewa? Ni kubwa mno. Hakuna kocha ambaye tunaweza kusema kwa sasa hivi hapa Tanzania, Afrika wanaweza kakimbizana kimbizana kwa CV ya Ibenge. Ibenge ni mtu ambaye anaheshimika kwa watu ambao wanajua soka, wanamheshimu sana. Ni mwamba kweli kweli. Lakini tulimwambia tunakuletea mtu kutoka Ujerumani, atakuja kukushangaza. Yeye alipiga kelele. Unakumbuka kwa Mkapa tulicheza naye, alifanikiwa kupata goli 2 za counter attack. Tukamwambia okay fine. Kocha alikiri, alisema nimepoteza haya hii game, bado sijawa kwenye fitness ya wachezaji. Wachezaji wangu fitness yao bado iko chini. Naombeni mnipe muda. Gusa achia itaenda kuwaonyesha ni namna gani mimi ni kocha mkubwa. Ni kocha ambaye ninajua kucheza game. Sasa tunavyozungumza ni game ya takriban ya 9. 9 au 8, 9. Tunavyozungumza sasa hivi tunacheza mchezo wa 9, no kupoteza. No kupoteza.
Uchebe, watani zako wanasema umeoga lakini pia mjini uendi. Wakitazama mchezo wako wa mwisho wanaona kama ni mgumu hivi dhidi ya mpinzani wako ambaye pengine wewe au yeye yeyote akifanya vizuri katika mchezo wa mwisho anaenda katika hatua inayofuata ya robo finali. Kwako wewe unaonaje mchezo wa mwisho dhidi ya MC Alger?
Kwanza nimpe pole huyo mtani aliyetamka hivyo. Mimi nikihitaji jambo langu sijawahi zuiliwa. Yeye akili yake na Mwarabu ni vitu viwili tofauti. Yeye akimsikia Mwarabu kwa sababu ni ngozi nyeupe, basi anachanganyikiwa nayo. Hana historia ya kumchapa Mwarabu. Hana historia ya kumchapa nani? Mwarabu. Nataka nikudhibitishie, Yanga tunafuzu kwa mara ya kwanza kwenda kucheza makundi ya tunaenda kucheza mpaka tunafika fainali ya shirikisho. Mnakumbuka tulimchapa Club Africain Tunisia? Mnakumbuka tulivyomchapa pale mpaka tunafika fainali? Bado waliongea kwamba bado hiyo sio timu ambao mmekutana nao wote ni wabovu. Tukasema okay fine. Tukarudi tunacheza mwaka jana, msimu uliopita tunacheza klabu bingwa robo fainali, tunampiga Belouizdad, wakati huo ametoka kutupiga yeye 3. Tumetoka kupigwa 3, tunakuja kutana naye kwa Mkapa tunampiga 4, na wanatamka Yanga haina uwezo wa kumfunga 4 Belouizdad. Na tukaenda kumshangaza hapa kwa Mkapa, tukampiga goli 4. Yanga tunakuwa na pointi 8 tofauti ya head to head, sisi tumemzidi magoli Belouizdad. Tunaenda kucheza robo finali. Mnakumbuka? Leo hii wanapata ujasiri wapi wa kumwambia MC Alger ana uwezo kutuzuia Yanga kutokucheza robo finali? Hiyo ujasiri wanaotolea wapi? Wanapokuwa wanazungumza na Yanga wazungumze kama ni dude fulani kubwa sana barani Afrika, ambapo hii kwamba huu mzigo kuubeba hakuna mtu anayeweza kubeba. Kama ni baharini tungekuwa tunazungumzia nyangumi, ambaye ni dude ambalo ni kubwa, hata meli haliwezi kufanyaje kupita alipo nyangumi. Sasa huyu tunavyosema MC Alger tunaenda kumlalua kwa Mkapa, wao wanatuelewa. Hata leo tulivyo
Tumalize na hili Uchebe.
Mwenzako amefuzu katika hatua ya robo fainali akiwa na mchezo mmoja. Kufuzu kwake kupata matokeo hii leo, wewe kama mtani unazungumziaje?
Niseme tu kwamba kwa sababu hali ya mchezo naweza nikasema hongera, lakini bado anacho kitu cha kujifunza. Mpira aliocheza ni wa kawaida sana. Nikiangalia mapungufu aliyokuwa nayo ni mengi sana, na ukiangalia ile timu ilikuwa uwezo wake ni mdogo sana. Ndo kwanza kwa mara ya kwanza,
Bravo, uwezo mdogo.
mara ya kwanza Bravo, mara ya kwanza Bravo anashiriki hii michuano na kufika hatua ya makundi, ndo mara yake ya kwanza.
Lakini wengi wamepasuka
Nataka nikwambie yule Bravo aliyempasua ni Coastal Union. Umenielewa? Aliyempasua ni nani? Coastal Union. Na akaja hapa Coastal Union bado akajitetea, siwezi kufungwa nyumbani na ugenini. Katoa naye sare. Umenielewa? Sasa leo tunavyozungumzia kwamba Simba ni timu kubwa, alafu inaenda kupata sare, wakati hapa ilipata goli la penalty na wao walipata penalty walishindwa kutumia. Laiti wangekuwa wamepata ile penalty, leo tungekuwa tumezungumzia wamegawana alama 2-2. Lakini uwezo wake bado ni mdogo. Na kama leo amefuzu, anaenda kucheza robo finali, na kama ataendelea kucheza kwa mpira huu ambao tunauona,
Kama ataendelea kucheza.
kwa mpira huu tuliouona, hafiki mbali. Nina uhakika, ninakuhakikishia, kwa sababu kwenye kundi lake mpaka sasa hivi nina uhakika atashika nafasi ya pili. Atashika nafasi ya pili. Atakutana na mtu ambaye ameshika nafasi kwenye kundi jingine, nafasi ya kwanza. Sasa ataanzia nyumbani, anaenda kumaliza ugenini. Anaanzia nyumbani, anaenda kumaliza ugenini. Ndo habari yake itakuwa imeishia hapo. Ni sawa alivyoshiriki EFL. Sawa? Ile tunasema Africa Football, sawa, ambayo ilichezwa mara moja na ikapotea. Na akapigiwa kelele na akapewa cheti ambacho tunasemaga cheti cha uendawazimu. Michuano kama iendelee ni cheti cha nini? Cha uendawazimu. Umenielewa? Akasifiwa kwamba amepewa cheti cha mashabiki bora. Tafadhali wao wanachanganua mambo.
Tunamaliza na lipi Uchebe?
Mimi nachosema, naombeni wanachama wa Yanga na mashabiki wa Yanga, tarehe 18 tununue tiketi kwa wingi, tukutane kwa Mkapa, tukaishangilia timu yetu na tuhakikishe tunahanikiza ili tuweze kupata ushindi mnono na kwenda robo finali. Lakini pia timu yetu nafikiri ni kesho au kesho kutwa, sijajua ratiba kamili, itakuwa inatoka Mauritania kurudi Tanzania. Hebu kama sisi wana Yanga tujitokeze, tuende tukaipokea timu yetu ili tukaipe motivation iweze kupambana kwa mchezo wa tarehe 18, ili tuhakikishe kwamba tunaenda kucheza robo finali, na tukicheza robo finali, safari ya kwenda kucheza nusu finali na kucheza finali yenyewe iko wazi. Iko wazi. Na kuhakikishia tarehe 18 tukishampasua Mwarabu, hakuna kiumbe kitakachoweza kutuzuia sisi.
Swali la kizushi, nasikia wakati mpira unaendelea ulitoa ahadi ya kuweza kunyolewa ndevu na kijasho kilikuwa kinakushuka pale ambapo uliona matokeo kama yanaenda kulala hivi.
Nilisema kwa nguvu zote. Nilisema kwa nguvu zote. Nilikuwa nikijiamini na timu yangu kwamba leo siwezi kupigwa na Ibenge. Siwezi kupigwa na nini? Na Ibenge. Na ndio maana nilisema kwamba endapo leo ikitokea nimepigwa, mashabiki wa Makolo pepote waje waninyoe ndevu.
Shukrani sana.
Mashabiki wa Makolo pepote walipo waje waninyoe nini? Ndevu. Lakini ndevu zangu hizi za gharama sana, za gharama kuliko kitu chochote. Lakini wamechemka. Wamechemka.
Tuweke ahadi nyingine.
Ninawapa option ya mwisho. Tarehe 18.
Yanga sipoenda.
Tarehe 18 mimi nisipoenda robo finali, nisipoenda robo finali, na aiteni mashabiki wa Makolo, Madunduka sijui huko, njooni mje mninyoe hizi ndevu zangu. Ndevu zangu ni za gharama kuliko kitu chochote kwenye maisha yangu.
Hebu rudia hii idea, ahadi yako.
Nasema hivi, tarehe 18 ninavyocheza na MC Alger, nisipoenda robo fainali, na waiteni mashabiki wa Makolo au Madunduka FC popote walipo, watakaponiona waninyoe ndevu zangu.
Ahadi itekelezwe.
Hizi ndevu zitekelezwe. Yaani mimi najua, umesikia? Mkuu wa majeshi Tanzania Mama Samia na watu wengine wote, yani ambao vyombo vya ulinzi na usalama vinatambua. Kuna wakati wanajua kwamba kuna mtu anatumia gharama nyingi kutunza ndevu zake. Kila mtu ana kitu chake. Mimi ndevu zangu ndio kitu ambacho natumia gharama nyingi kuliko kitu kingine chochote unavyoniona. Ndevu zangu natumia gharama nyingi, ila kwenye hili hata wakiona wana either niko live au sitakuwa live, naomba atakapoiona hizo clip, naomba wasiingilie. Waacha mashabiki wa Madunduka au Makolo FC au mashabiki wa Simba wanaosema Simba hajengi nyumba, anaishi kwa kuwindwa kama nini, yani kama si mnyama pori huyo. Naomba atakaponiona aje nilalue tena, situmie wembe, sijui atumie nini, atoe ndevu zangu zote we, azikwangu wewe, nibaki kama nani hivi, kama ndoo au si chuma chochote ambacho unakijua kabisa hatukishika hivi kinaenda mbembe mbembe mbembe.
Brother Uchebe, shukrani, tutatekeleza.
Na kuita na kuambia nina uhakika na klabu yangu, nina uhakika na timu yangu. Bye bye, tunaenda robo finali. Tunaenda robo finali. Ambao wanashiriki shirikisho tunawaambia hizo kanuni waendelee kuzitumia, wakishindwa waje tuwaelekeze. Waje tuwaelekeze. Tunawaambia safari njema kwa sababu wamefuzu. Lakini karibu tarehe 18 waone namna gani Mwarabu anavyoenda kulaluliwa.
Na lolote la kumwambia Che Malone Fondoh?
Oh. Mchomeshaji. Mchomeshaji, ngoja, unasikia? Tena. Tena washukuru wamepata sare.
Anatoa assist.
Eh bwana, ndo beki pekee. Unasikia? Sio mara yake ya kwanza. Umeelewa? Sio mara hii, ni game kama ya tatu au ya nne na hesabu. Umeelewa? Anatoa assist kwa mpinzani. Tunamwambia endelea hivyo hivyo. Endelea hivyo hivyo, na kwa Mkapa tarehe 19 afanye hayo hayo. Hayo ndio mambo mazuri. Mwe mnaambia Watanzania mambo mazuri kutoka kwa Che Malone.
Shukrani sana.
Asante sana.